Karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtizamaji wa vipindi vyetu kupitia chaneli yetu ya The Servant Media. Tunashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Tunahitaji sana mawazo yako pia, msiwe mnaacha kucomment ili tujue kama tuko pamoja au vipi. Basi katika kipindi kilichopita tulianza kusoma vitu fulani ambavyo vinaweza kuonesha hisia za mwandishi, hisia za mtunzi wa wimbo. Leo tuliangalia huko nyuma, tumeangalia mambo ya dynamics na articulations. Leo nataka tuzungumze mambo ya tempo. Tempo. Unaona tulisoma kule hii tempo huwa inachanganya sana watu wengi. Tunasoma time signature. Nakumbuka time signature 4 4 2 4 3 8. Watu wengi wanachanganya hiyo labda na tempo. Hapana, ni vitu viwili tofauti kabisa. Ile ni time signature. Tempo maana yake nini? Tempo maana yake ni speed. Speed. Wimbo wako unaenda kwa speed gani? Haraka haraka au taratibu taratibu, au unaanza taratibu afu unaanza haraka haraka afu unaenda tena taratibu. Umeelewa eh? Hiyo na yenyewe inaweza ikawa unachanganya hivyo. Kwa hiyo tempo maana yake tu ni speed katika muziki wako. Kwa hiyo inaweza ikawa wimbo ni 4/4, ikawa ni 4/4, ukawa na spidi ndogo au ukawa na spidi kubwa, kadiri ambavyo mwandishi mwenyewe atakuwa amekuelekeza. Kwa mwandishi mwenyewe anaamua, wimbo wangu bwana, mimi nataka wimbo kwa spidi ndogo au kwa spidi tu ya kawaida au kwa spidi ndogo kiasi. Anakwambiaje? Unajuaje kwamba anataka spidi ndogo kiasi na unatambua vipi? Basi katika muziki tempo, kipimo cha spidi katika muziki huwa tunakiita metronome. Metronome ndio kipimo, metronome ndio kipimo cha spidi katika muziki. Metronome unaipima vipi au tunapimaje? Kwa hiyo hapa ambapo tunapima, tunaangalia ni biti ngapi zipo katika dakika moja. How many beats are there in a minute? Kwa hiyo tunachukua dakika moja. Kwa hiyo kama ni dakika moja tutakuwa na saa pale. Tunapima speed. Sababu kitu chochote ukitaka kupima speed unaangalia kwa muda, si ndio eh? Kwa hiyo unaangalia muda. Ndani ya dakika moja kuna mapigo mangapi yamepita? You get me? Mapigo mangapi yamepita? Kwa hiyo the metronome is always measured in beats per minute. Kwa hiyo utakuta ni kwamba beats per minute, utakuta hapo kwamba labda upige hizi crochet labda 20 au tuseme 60. Crochet ziwe 60, yani mapigo ya crochet yawe 60 katika dakika moja. Crochet ziwe 60 in 1 minute. Maana yake nini? Kama tunasema crochet ziwe 60 in 1 minute ni kwamba ni kila sekunde inaenda na crochet moja. Ta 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 mpaka itakapofika ile dakika moja tunakuwepo tumepiga crochet 60. Kwa hiyo mwendo wetu utakuwa kwa namna gani sasa? Kama tunaimba wimbo utakuwa unaenda yani unaenda hivyo. Kama sekunde inaenda cha cha, sekunde huwa inaenda hivyo cha cha cha, ndio sekunde inaenda hivyo. Metronome ndio kipimo chetu. Unawezaje sasa kuonesha metronome? Metronome unaionesha kwa kuangalia time signature. Maana yake ni kwamba time signature zote ambazo nota yake inayowakilisha beats ni 4. Maana yake metronome yetu tunaionyesha kwa kutumia nini? Crochet. Lakini kama nota yetu ambayo inawakilisha beats inakuwa ni hiyo, metronome yetu tunaionyesha kwa kutumia nini? Quaver. Kwa hiyo utaandika metronome yetu quaver ni sawasawa labda tuseme 105. Manake tukisema quaver ziwe 105 ni kwamba katika dakika moja tupige quaver 105.
Katika dakika moja uhakikishe zipo 105 hizi. Au ni wewe sasa ambavyo unaweza kuzipangilia zikakaa humu. Basi kuna classification ya tempo imekuwa classified katika makundi haya. Zipo ambazo ni very very slow. Hizi nimeanzia kutoka kwenye slower tempo, slower speed kwenda kwenye speed ambayo ni hatari zaidi, yani kubwa sana. Manake huku utakutana kwamba kuna kuwepo na beats chache sana in a minute. Manake ukipiga beat moja hivi ta ta, wimbo unaenda taratibu ta, unaenda taratibu. Wimbo huo sasa ni wimbo wa taratibu sana, wimbo wa taratibu. Kwa anaweza asikuandikie metronome, akakuandikia tu pale mwanzoni mwa kipisi chako cha wimbo, ameandika hivi, anaweza akaandika hivyo. Angalia tu kopi ya muziki yoyote ile, hapa mwanzoni, hapa juu, hapa juu anaweza au akaandika hiki kitu, akaandika sawasawa na 70, umeelewa? Au asiandike hii akakuandikia hapa. Maana yake kama ni sawasawa na 70, maana yake ataiandika nini? Ni andante au adagio. Anakuandikia hapo juu adagio. Adagio maana yake unajiuliza adagio maana yake nini? Kumbe adagio hii anataka ufuate spidi fulani. Katika dakika moja uweke mapigo kadhaa. Umenielewa eh? Speed. Maana hii adagio maana yake ni speed. Speed. Time signature haimaanishi speed kwamba labda 2 2 ni haraka haraka sana au 4 4 ni taratibu sana, hapana. Taratibu inaonyeshwa na hizi terminologies au metronome. Hasi zipo za chini sana ambazo inaweza kuwa 20 beats per minute, zingine zinakuwa ni tunaanzia 20 minutes mpaka tutakapofika huku kwenye presto 168 beats. Hii ndio ya haraka sana yani. Hapo sasa unakutana na watu yani wamechangamka faster faster, kwa sababu hizi 160 au 200 ndani ya dakika, ujue kwamba ni sekunde moja inaweza ikaingiza hivi vingapi ukijaribu kugawanya. In one minute tunahitaji hizi ziingie 168. Itakuwa ni spidi hatari sana. Ta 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 ta, hiyo ni taratibu. Ta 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 ta, yani wimbo haraka haraka. Ya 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 ya, tunakwenda sisi, tunakwenda, yani faster faster, yani hakuna masiala yani, umeelewa eh? Mambo haya tunaenda hivyo. Hii speed maana yake sasa hapa itapungua, ita range labda kwenye 170 na kitu huko, umeelewa eh? 170 na kitu, naweza kusema labda 170 na huku unakuja ukutana na 100, tuseme 160 mpaka 170 hiyo hapo utakutana 108 mpaka 120. Hizi ni maana yake hii itakuwa kuanzia hapa mpaka hapo. Hizi zina range humu kuanzia tuseme 168, tuseme 168, 168 mpaka 160, 176 ina range humo. Kwa hiyo ukikutana na alama inakwambia kwamba this one 108 au 110, ujue hiyo ni moderato. Speed yako iende katika mapigo hayo. Unakuja unakutana, manake tunaenda tunapunguza, utakutana labda na 80 hadi 108, andante hiyo, andante. Adagietto manake itakuwa ni kwenye 76 mpaka 80 hivi. Alafu adagio manake itakuwepo kwenye 66 mpaka kwenye 76. Alafu larghetto manake itakuwa ni kwenye 40 mpaka 66 huko. Na hapa largo au lento, largo au lento inakuwa ni 20 mpaka kwenye 40. Hii largo sometimes wanaita lento, Lento, si unaona kabisa hapa umeambiwa kabisa lento, yani lenti, yani kama unahuzunika, kwa sababu lenti ni kama Kwaresma fulani, unahuzunika yani kwa taratibu sana. Na kuna nyingine ambayo ni ndogo zaidi ya hapa, largissimo. Largissimo manake ni taratibu zaidi ya chini. Hata huku kwenye presto ipo ile haraka zaidi, yani zaidi zaidi zaidi, yenyewe ipo huku. Lakini kwa kifupi ni kwamba hizi alama ndio zinaashiria nini? Tempo au spidi katika muziki. Naomba nielekeze kipengele cha mwisho katika alama za kupeleka hisia. Mtunzi anatumia alama tofauti tofauti, na hiki ambacho naenda kukielezea sasa hivi ni cha muhimu sana, kwa sababu ndicho ambacho tunakitumia mara nyingi. Hizi alama ambazo naenda kuzionyesha hapa kwa haraka haraka ni za kurudia, repeat signs. Anaweza akakwambia ukiimba mpaka hapa urudie hiki kipisi, ni anaamua, au usirudie, unaimba tu mara moja unamaliza wimbo. Au mimi nataka hii kipengele yani ukirudie mara nyingi nyingi, mimi nataka tukirudiwe. Sasa utajuaje? Utajuaje? Repeat signs naweza kukuonesha sasa hapa tukiwa na staff yetu hii. Tukiwa na staff yetu hii naweza nikazionyesha hapa. Ya kwanza kabisa alama ambayo inakuambia, inakuonyesha nirudie kipisi cha wimbo. Utakuta kwamba kuna double bar lines, halafu unakuta vinukta viwili hapa namna hii. Maana yake ni kwamba hii alama inakwambia utakapofika sehemu ukakutana na alama nyingine ya namna hii, maana yake ni kwamba katika hapo utakuwa umewekewa nota fulani. Maana yake ni kwamba ukishafika hapa inabidi urudi uanze urudie tena kuanzia kwenye hii alama. Unaelewa eh? Or you repeat it from here up to here. Sasa hizi tunaweza tukazikuta kama zipo katikati ya wimbo. Maanake kama ni wimbo unaanza pale mwanzoni, pale mwanzoni mtu anaweza akasema sasa tunaanza wimbo. Shaweka alama yake hapo nini, alama yake ya funguo hapo na time signature yetu labda tuseme ni common time signature. Haya, tunaanza sasa. Naanza kuimba, lakini mi nataka wakishafika hapa warudie mwanzoni hapa, na wakishafika hapa tena warudie kuanzia hapa. Umeelewa eh? Kwa hiyo hapa ukitaka unaweka namna hii. Kwa hiyo inaweza ikaonekana hivi pia. Kwa hiyo ukifika hapa unarudia kuanzia hapa. Umeelewa eh? Ikiwa mwanzoni sio lazima sana uweke hii ya kuanzia, sio lazima sana. Umeelewa eh? Unaweza ukaweka ama usiweke, sio lazima, kwa sababu tu ikishafika hapa manake inakwambia rudia. Hakuna sehemu nyingine utarudia sasa. Manake lazima uanzie pale mwanzoni. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo itakuwepo hiyo. Hizi zinaitwa tu ni simple repeat signs. Simple, na wenyewe unaona kabisa hapa kwamba ni rahisi tu hata kuzi-interpret, yani ni rahisi tu kuzisoma na kuzijua. Sasa tunakuja kukutana na alama zingine ambazo huwa zinakuwa labda ni first ending na second ending au third ending. Yani maana yake nini? Ukirudia wimbo, ukiimba wimbo unatakiwa uishie hapa, lakini unaambiwa tena rudia, lakini ukirudia ukamalizie sehemu nyingine. Kwa mfano, tunaweza tukaimba wimbo. Kaimba wimbo, hii ni ba na hii ni ba na hii ni ba. Wimbo wetu umeanzia hapa. Wimbo wetu umeanzia hapa. Tukaimba, tukafika hapa. Tukaambiwa kurudia. Tukarudia, lakini huyu jamaa alisema kwa mara ya kwanza inatakiwa umalizie hapa, lakini mara ya pili mimi nataka uje umalizie, usiimbe hichi kipengele, uje umalizie. Maana ukifika hapa uje urukie hapa. Kwa hiyo zinaitwa first ending. Kwa hiyo utakutana na alama kama hii. Alafu tena unakutana na alama nyingine kama hii. Kwa hapo utaandikiwa moja na hapo utaandikiwa ngapi? Mbili.
Maana yake ni kwamba ukija kuimba sasa da la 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 ta, unarudia tena. Ukishafika unarudia ta la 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 la. Ukifika hapa sasa usiendelee, manake unaruka hiki umesha kiimba, unaruka unakuja kuine tan da ra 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 tan dan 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 tan da ra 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 tan da ra ra. Unaona sasa, kumbe alikuwa anakuelekeza ukamalizie kile. Ule tan ta ra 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 tan ta ra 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 tan ta ta tan tan. Umefika hapo, umemaliza. Hii ni alama zingine za kurepeat hizi, inaitwa first ending and second ending repeat signs. Sawa? Hiyo ni zingine. Sasa kuna zingine ambazo tunazitumia sana, labda zinaweza zikatumika au mara chache zinatumika. Sasa naomba nizioneshe hapa. Kwa kuziandika inaitwa da capo, dal segno. Kuna nyingine ambazo zinaitwa hii utakuta wameandika DC, hii utakuta wameandika DS, na wanaweza sasa wakaziweka kwa pamoja, akaandika DC al fine. Hiyo usiseme fine, unasema fine. Fine, usiseme fine. Fine Kiswahili. Sasa hii sio Kiswahili. Kwa hiyo DC al fine maana yake nini? Utakuta hapa kwenye mziki wetu hapa, labda tuseme ndio mwisho, amekuandikia hili neno hapa mwisho DC al fine, ameandika hapa. Maana yake nini? Hii da capo ni kwamba ni from the head, yani from the starting, ulipoanzia. Kwa hiyo maana yake anakwambia wewe rudia ulipoanzia, wimbo ulipoanzia mpaka uje umalizie hapa. Fine maana yake ni mwisho. Fine anaweza akawa ameiandika hapa au fine akaiandika hapa katikati hapa. Maana yake wimbo umeshauimba, ukifika mwisho, umeelewa? Ukifika mwisho ukakutana na DC al fine, maana yake uanze tena kuimba wimbo sasa. Uanze kuimba wimbo mpaka utakapokutana na ile alama ya fine, unaishia hapo. Wimbo wetu sasa unaenda hivi. Kwa mfano fine iko hapa. Tunaanza, tunaimba, tunarudia. Tukirudia maana yake hapa tulikuwa tumeambiwa labda tuanze tuje tuishie hapa, alafu tuje hapa. Tan tarararan tan tarara tan tarararan tan tararan tararan tan tan tarara. Ukakutana na hii DC al fine. Maana yake rudia mwanzo uje uishie kwenye nini? Kwenye fine. Kwa hiyo ukishafika tarararan tan tarara tan tarararan tan ta ta ta, wimbo unaishia hapa sasa. Umeelewa hapo? Umenipata? Kwa hiyo inamaanisha hivyo. Kwa hiyo kuna nyingine hii hapa dal segno. Hii ni alama ambayo inaandikwa namna hii. Anakuambia turudia, ni kama hivi DS DS dal segno, maana yake urudie mpaka ukishafika sasa hapa, urudi mpaka ilipo hii alama. Hii alama iko wapi? Kwa mfano tunaweza tukaiweka hii alama sehemu fulani, tunaweza tukaiweka katikati hapa hapa hivi. Maana yake ni kwamba dal segno hii ukishafika hapa amekuandikia hapa DS al fine. Maana yake ukishafika mwisho rudi mpaka ilipo hii alama Haturudi mwanzo sasa, sio da capo, haturudi mwanzo, lakini tunarudi mpaka ilipo hii alama. Elewa? Hii alama. Kwa hiyo tukishafika mwisho tunakuja tena tunaanzia hapa. Tunaanzia hapa. Tunaenda mpaka fine. Fine sasa labda kama ndio ilikuwa hapa mwishoni hapa. Tunarudi tunaimba mpaka fine ilipo pap, tunamaliza. Da capo unaanzia mwanzo mpaka fine ilipo. DS unaanzia pale hii alama ilipokuwepo. Umeelewana eh? Kuna moja hii hapa ambayo hatujaiweka. Alcoda. Alcoda, koda ni alama nyingine kama hii senyo. Maana yake ni kwamba akikwambia kuimba alcoda, maana yake atakwambia ni da capo alcoda. Alcoda yenyewe inaonekana namna hii, ni alama hii. Anaweza akaiweka hapa hapa hivi. Kwa hiyo hapa mwishoni atakuandikia DS au DC, vyovyote vile tufanye DS. Alama yetu tuweke hapa DS alcoda. Kwa wimbo utauimba mpaka utakapofikia mwisho. Ukifika hapo ukakutana DS alcoda, rudia kuanzia kwenye senyo hii mpaka wapi? Kwenye koda. Unaishia hapo kwenye koda. So unaanzia hapa alcoda. Alcoda maana yake ni kama mkia. Maana ya koda ni mkia kwenye Kiitaliano, kwenye mkia. Kwa hiyo utarudia kuanzia hapo mpaka kwenye mkia. Hizi ndio alama za kurudia, repeat signs. Zipo alama zingine za kurudia ambazo of course sio very common, sio very common kiasi hicho, lakini tunazitumia. Kwenye zile alama za tempo. Kuna alama moja inatumika tumika sana, utakuta kwenye mziki wameandika rit, kirefu chake ni ritardando, retard, ritardando au retard. Kwa hiyo utakuta wameandika rit. Rit maana yake ni nini? Rit inafanana na neno jingine wao wanaandika ralando, ral kwenye mziki. Utakuta ameandika ral au kwa herufi ndogo ameandika ral. Ralando. Raldando, yani raldando maana yake ni kwamba hizi ritardando ni kwamba una retard. Kama ulikuwa na speed tempo, sasa ulikuwa na speed, ukikutana na rit, kwa mfano hapa amekuandikia rit, kuanzia hii ba kwenda mpaka atakapokuambia kubadilisha tempo tena, rit unapunguza speed. Tan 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 tan. Akikwambia a tempo, a tempo hapa tan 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 a tempo, rudia ile tempo, original tempo iliyokuwa imeanza. Umenielewa eh? Haya, kwa hapo unaweza ukakutana na rit au ral. Mara nyingi hizi wanatumika kumalizia wimbo, ral au rit zinakumaliza wimbo. Ingawa pale wimbo unaenda la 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 la, hiyo maana yake ni una retard, una retard, unamaliza wimbo sasa. Zipo alama nyingine nyingi, lakini sasa kadri tutakavyozidi kuendelea kusoma tutaendelea kuziona, lakini hizi ambazo nimezifundisha ni zile ambazo ni za msingi sana na ambazo kila mmoja anatakiwa kuzifahamu. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tutakutana kwenye vipindi vingine.